Lakini nadhani kwa mazingira ya sasa ujumbe ni muhimu zaidi. Buchosa, au nimekosea? Ni Buchosa eh? Buchosa Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na msafara wako wote, kwa heshima na taadhima, naomba niseme machache sana na wana Buchosa kwa sababu ya muda. Wana Buchosa, napenda kuwatia ujasiri na nataka kuwaambia au nataka niwaeleze, sina hakika kama mnajua kwamba nyie ndio wenye nchi. Nalifahamu hilo? Wangapi wanalijua? Hebu nione mikono. Asante sana. Wenye nchi sio hawa maaskari mnaowaona hapa. Wenye nchi ni nyie. Mtu mmoja mmoja anayeitwa Mtanzania, kwa ujumla wetu sisi ndio wenye nchi, ibara ya 8 ya katiba. Na nazungumza katiba, sizungumzi maneno ya Dr. Slaa. Tunaelewana? Kwa hiyo acheni uoga, acheni hofu. Nimeona maaskari wangu mchana walikuwa wanatembea na lilori likubwa sana wenye askari. Maaskari hawatakiwi kuonekana kwenye shughuli kama hii ya kisiasa, kwa sababu kitendo cha maaskari kuonekana kwa wingi ni vitisho. Sasa kwa sababu ya muda niache, najua maaskari wamenielewa. Lakini niseme la pili, rais anaingiaje kwenye uongozi? Rais anapatikanaje? Mnaijua anapatikanaje? Rais anapatikana kwa kura. Kama rais anapatikana kwa kura, rais anatamkaje hadharani kwamba yeye ni chura kiziwi? Rais anawaambia watu wake kwamba yeye ni kura, ni chura kiziwi, anastahili hata kuwa kitini? Samia, jitafakari kama unastahili kuwa kitini leo sasa hivi ulipo. Kama wewe ni chura kiziwi, Watanzania wanaongozwa na nani? Na chura na viziwi. Watanzania, dunia ifahamu, Samia ameshaacha kazi yake tayari. Sasa kwa kuwa ameacha yeye, ndio maana sisi tumekuja no reform, no election. Kama hakuna marekebisho ya katiba na sheria ambayo inampa rais kutamka analotaka, basi hatuna sababu ya kwenda kwenye uchaguzi. Uongo kweli? Wangapi wanakubaliana? Asante. Najua kuna watu bado watahitaji kuzungumza, na ili tumpe makamu muda wa kutosha. Asanteni sana. Mwaka huu msimamo uwe moja, kila moja atajua namna yake ya namna gani asiende kwenye kituo cha kupiga kura, sawa? Lakini ya pili, makamu mwenyekiti najua atafafanua juu ya ile tuliyoita fomu. Mimi nasisitiza tu, jazeni fomu ile, weka sign. Dunia tayari imeshaanza kutuelewa. Samia, anza kuondoka Ikulu, funga mizigo yako. Asanteni sana.